Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah alwahid alqahhar mukawwil al-layli ala an-nahar tadhkiratan li ulil qulubi wal absar. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-mukhtar sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kila sifa njema anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye ametukuka katika kila hali iliyokuwa na ukamilifu. Huyo ni Allah Tabaraka wa Ta'ala. Walillahi alhamdu, ndugu yangu, uko na mimi mtumishi wako Sheikh Ahmed Kandauma. Walillahi alhamdu, si kazi nyingine isipokuwa kazi yangu ni kuwakumbusha watu katika masala ya kheri, lakini pia kuwakataza watu katika masala ya shari, mambo ambayo ndugu zanguni tukifungamana nayo na kukaa uzuri, basi tutakaa katika mfumo uliokuwa mzuri. Leo nataka nikwambie ndugu yangu kisa miongoni katika visa vilivyokuwa adhimu sana. Husda haijaanzia kwako wewe, kuhusudiwa hakujaanzia kwako. Watu wanawahusudu watu toka karne hiyo. Nitakupa leo kisa cha Nabii Allahi Adam alipohusudiwa na sheitani. Sheitani anamhusudia Nabii Allahi Adam, na kizazi chochote ambacho kina asili Nabii Allahi Adam lazima kitapata husda. Nikwambie ndugu yangu, kama una kitu Mwenyezi Mungu amekuneemesha, imma una ilmu, watu watakuhusudia kupitia ilmu yako; imma una mali, basi watu watakuhusudia kupitia mali yako. Waswahili wanasema ukiwa nacho ndio watu watakuhusudiwa. Kama una watu hawezi kuhusudia kaka. Ukijiona watu wanakuhusudia, maana yake unalo jambo, watu ndio maana wanalihusudia jambo hilo. Nabii Allah Adam anapata husda kutoka kwa huyu bwana mkubwa ambaye ni Ibilisi laanatullahi alayhi, ambaye ni sheitani. Na Ibilisi huyu ukimtazama uzuri, kwa nini aliweza kumhusudia Nabii Allah Adam? Alimhusudia kwa sababu wanatuambia kaifa yarda iblis wa dhurriyatahu bihadha, yani kwa nini Ibilisi ataridhia kwa kizazi cha Adam kwa hili? Unalijua ni lipi hilo? Ala, kwamba jambo lenyewe ni kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani Ibilisi hawezi kuridhia mpaka kiyama kwamba wewe ukawa unamwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye hawezi kukubali katu abadan abadan mpaka yaumul qiyama. Lakini je, tambua na kujua kwamba anasema ala yazalu nnasu yaabuduna Allah, hivi Ibilisi atakubali kwamba watu eti waache kumwabudia Mwenyezi Mungu? Yani kwamba eti wewe na akili yako ndugu yangu, siku kama leo Ijumaa iliyokuwa tukufu, ukaacha kumwabudia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ukaacha kuswali hata siku ya Ijumaa. Ndugu yangu, hata Ijumaa hebu kunjuka basi ukasali msikitini, usije ukawa umehusudika kwa husda ya sheitani ya Ibilisi akawa anakuambia usiende kusali. Hapana, zindukana ndugu yangu, tambua thamani ya dini yako, itambue siku tukufu, siku ya Ijumaa. Ukiitambua hiyo ndugu yangu, utapata sharafu na utapata thamani kubwa. Lakini pia Ibilisi huyu hawezi kukubali watu wakawa ummatan wahida la yakhtalifun, kwamba watu wawe umma mmoja wasitofautiane, hawezi kukubali. Inna dhalika la yakunu, inna dhalika la yakunu, hakika hilo haliwezi kuwa, kwamba yeye Ibilisi akubali kwamba watu wawe umma mmoja, lazima atawaletea watu tofauti. Na ndio maana leo mnaona watu mambo yamekuwa mengi, migongano imekuwa mingi, makurupushano yamekuwa mengi, kwa sababu Ibilisi anazihusudia sana, anahusudika sana. Na miongoni katika jambo ambalo Ibilisi anahusudika sana, ndugu zanguni, suala zima la ndoa. Ndoa nyingi za leo zimekuwa zina mashaka sana, zina mitihani mikubwa sana. Mitihani hii inatokana na Ibilisi anaziletea husda ndoa hizi, na huingia kati, huanza imma kumchochea chochea mwanamke au imma kumchochea chochea mwanaume. Mwisho wa siku mambo yanaanza kuharibika, nyumba inakuwa haikaliki, nyumba inakuwa ina mashaka, nyumba inakuwa ina mitihani. Ndoa nyingi za kileo zina mitihani mikubwa sana kwa sababu Ibilisi ameziingilia kati. Ibilisi hakubali nyie mkakaa katika kwa usalama na amani, lazima anaanza kuwachochea chochea. Ipi dawa ya kumuumiza Ibilisi? Nakupa leo ndugu yangu dawa ya kumuumiza Ibilisi. Ikiwa ndoa yako ina tabu, ikiwa unapata misukosuko, chukua dawa hii. Hakuna jambo la hatari ambalo leo hii limepotea kama utulivu wa nafsi, ghina nafsi, kujitosha katika nafsi.
Ewe mke, jitoshe katika nafsi kwamba tosheka na kile ambacho mume wako anakuachia, tosheka nacho hicho. Lakini ewe mume, tosheka na huyu mke ambaye uliyemuoa, usije ikawa unapaparika paparika na macho ya nje. Ukiwa una tatizo hilo, maana yake nafsi yako bado haijatulia, na ndio maana sheitani anaichezea nafsi yako. Kule kuichezea nafsi yako, yeye ndo anafurahi kwa sababu anakuhusudia, hataki ukae kwa usalama na amani. Yoyote ambaye yupo katika ndoa, maana yake anapata thawabu. Sasa Ibilisi analeta migongano ili watu waweze kupata dhambi kupitia ndoa zao. Lakini pia nikwambie hivi, kama ni kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua ahadi ya kutuingiza peponi, kwamba watu ambao watakaofanya matendo mazuri na wakakatazika na matendo mabaya, maana yake wataingia peponi. Lakini Ibilisi naye amechukua ahadi kwamba ni lazima atakwenda na watu motoni. Yani ameshachukua ahadi kwamba mimi sintokubali kwenda motoni peke yangu, nitapambana nao hawa kwenda mashariki na magharibi, sharqan wa gharban, atakwenda mashariki na magharibi, kaskasi na kusi, kote atacheza atakavyo, kwa maana atapambana kwa nafsi yoyote mpaka akuhusudie na wewe uingie katika moto wa Jahannam. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na moto wa Jahannam, atukinge na vitimbi vya sheitani, kwa sababu kaida zake ni kubwa sana, kaida zake ni mtihani wa hali ya juu sana. Lakini pia tambua na kujua kwamba huyo Ibilisi ambaye anayekufunza wewe usiswali swala tano, lakini pia hata kuswali ile Ijumaa, yeye anafurahi kwa sababu anaona ukisujudu maana yake unamsujudia Allah tabaraka wa taala. Na nikukumbushe, Ibilisi huyu aliambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msujudie Adamu, fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Malaika walisujudu, lakini huyu bwana mkubwa hakutaka kusujudu. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia toka, akatimuliwa katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Ndio maana akaambiwa la'natullah, kwamba amelaaniwa kwa sababu alikataa kumsujudia Nabii Allah Adam. Na ndio maana ndugu yangu, Ibilisi akikuona unasujudu, yeye ukasirika na uamaki kwa kiasi kikubwa sana. Na nitakupa somo hapa miongoni katika somo. Hebu kumbuka kipindi cha wakati wa asubuhi, kipindi ambacho alafu baridi kali, alafu ndio adhana inaadhiniwa, unasikia Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Unaisikia adhana, adhana unaisikia katika sikio, lakini hebu tazama lile shuka unavyolivuta. Unalivuta shuka, unajikunyata kwa umakini kabisa. Yani inafikia wakati ile adhana kama uisikii, kumbe Ibilisi hapa katika masikio yako anakupuliza. Yani Ibilisi anakuwa anakupuliza katika sikio, kwamba usisikie ile adhana. Subhanallah, huyu ndio Ibilisi laanatullahi alayhi. Nini cha kufanya kila unapolala ndugu yangu? Mtume ametuelekeza namna gani ya kuomba dua, lakini pia usisahau kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim wakati unalala. Lengo kubwa ni kujikinga na shaitani, kujikinga na vitimbi vya shaitani, ili shaitani asiweze kukuchezea. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atukinge kutokana na adhabu ya moto wa Jahannam. Lakini Mwenyezi Mungu atukinge na vitimbi vya sheitani. Lakini ndugu zanguni, tukiweza kuvikinga vitimbi vya sheitani, kubwa miongoni katika kubwa ambalo linaweza likatusababishia ni sisi kuzituliza nafsi zetu. Nafsi yako ukiituliza, basi Mola wako Subhanahu wa Ta'ala atakuwa pamoja nawe na atakukinga. Na usiache kufanya jambo kubwa ambalo miongoni katika majambo makubwa ambalo linaweza kutuliza nafsi yako, kama kumtaja Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Tutambue na kujua kwamba kwa kumtaja Mola wetu moyo wetu itatulizana, nafsi zetu zitatulia. Fanya adhkari asubuhi, lakini pia fanya adhkari wakati unalala. Ukifanya wakati huo kila wakati ndugu yangu, lakini pia ukipenda sana kuwa na udhu, itakusababishia vitimbi vya sheitani kukukimbia nawe. Na hata kuna wale watu ambao wanapandisha pandisha sana mashaitani, imma hawafanyi sana, hawasomi sana Qur'ani, au imma hawamtaji sana Mwenyezi Mungu, lakini pia au imma hawaswali, lakini pia imma inawezekana watu hawa wanakuwa wachafu, hawakogi vizuri. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atuongoze katika njia ya haki. Ukiwa na mimi mtumishi wako Sheikh Ahmed Kandauma, Allah atuwafikishe na Allah atuongoze katika njia ya haki. Wama alaina illa albalaghul mubin wala afwa minkum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Qur'ani mwongozo